Simba ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori, lakini pia na makamu mwenyekiti wa bodi ambaye ni mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, umekutana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuwaeleza mambo mbalimbali kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025 2026. Wakati hayo pia ikifanyika kwa Young Africans pia leo ni kwamba rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said asubuhi ameongoza mkutano maalum wa kamati tendaji kujadili kuhusu mradi wa uwanja. Jana mlisikia ile hati eh? Na mkutano huu bwana umefanyika makao makuu ya klabu bwana Jangwani, Dar es Salaam, huku makamu wa rais Arafat Haji na mjumbe pia Mheshimiwa Seif Gulamali walishiriki pia kwa njia ya mtandao.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo, lakini mwisho wa siku ni kuelekea msimu mpya. Magori ameanza kazi bwana.
Huku adiscuss mechi na msimu mwingine adiscuss uwanja.
Uwanja
Kipaumbele.
Ama changala macho.
Tuwezi jua ni mambo ya ndani.
Nimeona comment yako sehemu kwamba hati haitolewi kirahisi vile.
Comment yangu umeona wapi huko? Umeona wapi hiyo comment?
Ah, si.
Umeona wapi hiyo comment?
Nsajigo huyu.
Wapi kwa ndio comment hiyo?
Nimeiona bwana, kweli nimeitunza bwana.
Unao sheri?
Ninao.
Hata sheri kwa milioni 10 hapa.
Nimeitunza bwana. Lakini mwisho wa siku workshop kama hizi ni muhimu sana. Muhimu sana. Mfano Magori, eneo ambalo atadaiwa ni kuona kiasi gani yeye nguvu yake yote kwa experience alionayo timu inafanikiwa. Maana msimu jana ni miongoni mwa watu waliopambana sana hata mechi kitendo cha kuto kupigwa nje Mkapa, yeye kampeni yake ilikuwa kwamba ipigwe kwa Mkapa badala ya New Amani Complex.
Ila Instagram.
Yeah, ile ya Instagram.
Okay.
Yeah, alikuwa anafika uwanjani na rekodi kabisa na watagi kafu nini.
Ile inasaidia wakati mwingine. Ile inasaidia.
Yaani utendaji alikuwa anaonyesha jitihada. Yaani katika hatua ambazo alizichukua yeye miongoni mwa vile vitu.
Utendaji haupo Instagram bwana. Yeye sio mwanaharakati, yeye ni kiongozi.
So mwanaharakati ni sehemu ya mawasiliano, maana kuna emails nini zote hizo ni katika mawasiliano.
Zile shughuli za wanaharakati. Sio Instagram sasa. Yeye kama official wa timu kwenda Instagram huo ni harakati hizo.
Lakini hiki kijiti kuna deni lolote manake atadaiwa.
Deni analo kubwa.
Kwa nini ni kubwa?
Kiongozi yote wa Simba ambaye yupo madarakani sasa ana deni kubwa. Hii misimu minne ambao wameishi bila kutoa mataji wanadaiwa sana. Na kibaya zaidi au kizuri ni kwamba kipindi ambacho timu haifanyi vizuri, lakini mashabiki wamekuwa wakiunga mkono siku zote. Wakiwaita uwanjani wanakuja. Wakiambiwa nunua jezi wananunua. Hawa watu lazima walipe. Kwa hiyo mwaka huu magoli ni miongoni mwa miaka mibaya basi ni huu. Hiyo ile msimu uliopita ile ya kuanza msimu wakiamini wanajenga timu, kuna namna ambapo ilipunguza pressure. Hadi inafika katikati ya msimu au kuelekea mwishoni na mambo ya kuwaza ubingwa yakaanza. Lakini pressure ikuanza mwanzoni mwa msimu.
Okay.
Kwa naamini hata kama Simba ingefanya vibaya mwanzo wa ligi au labda wangetolewa na High Triple kipindi kile wanatafuta nafasi ya kucheza kombe la shirikisho la makundi, isingekuwa story. Na wala mashabiki wasingeumia sana kwa sababu washaambiwa huu msimu wa kujenga timu na wao wakakubali wanajenga timu. Sasa msimu huu hata wao pia hiyo kujenga timu washaifuta. Na kocha akatamka hadharani, huu sio msimu wa kujenga timu, ni msimu wa kushindana kwa sababu tayari msingi upo na wanatakiwa washindane kweli.
Kwa timu ya juzi ile ama kuna nyingine?
Timu ndio hiyo, ndio ya kwao. Ile ile ndio timu yao. Kwa hiyo sasa kama mwalimu anatamka, of course ni mwalimu. Unajua angetamka mediali ingekuwa kuna hoja kuweza kukataa kwamba huyu ni mtu wa porojo, huyu ni mtu wa hamasa. Lakini katamka mwalimu mwenyewe hadharani, tumeweka msingi msimu uliopita, msimu huu ni msimu wa kushindana. Na mimi mwenyewe naunga mkono, huu kweli ni msimu wa kushindana. Kwa sababu ni msingi ambao ameweka msimu uliopita. Wachezaji wachache wameondoka, wengi wapo ambao alikuwa anawategemea.
Na ndio aliondoka msingi uti wa mgongo.
Wachache, wengi wamesalia.
Timu inajengwa upya hiyo.
Sasa utaniambia timu inajenga timu mwalimu hajasema hivyo?
Mwalimu ni maneno yake sio sheria.
Sio sheria, lakini ndio uhalisia ambacho kinafanyika kwenye timu. Ndio maana nikasema angekuwa ameongea mediali hapa au mpiga porojo mwingine yoyote.
Kwa hiyo unaamini Simba anaenda kudominate msimu huu mpya, mataji ya ndani na CAF.
Mwalimu amesema huu ni msimu wa kushindana.
Achana na mwalimu, kile tunachokiona baada ya ujenzi wa msimu uliopita.
Huu ni msimu wa kushindana. Na mimi natarajia msimu huu nione wakishindana.
Au ni matarajio yako?
Ndio ambacho mimi nakitarajia. Nikiona hawashindani, maana kuna mtu atakuwa hajafanya vizuri, anatakiwa aondoke.
Kwa hiyo ni msimu ambao bwana Magoli ajiandaa hiyo kwamba ipi inayosema, kwa maana nina posti nyingi sana karibia 6,000 Instagram.
Kwa hiyo wewe post yako hii ya
Unasema ipi?
Posti ya pili kutoka ya tatu kutoka mwisho leo kwamba kuna mmoja hatafika Christmas ya.
Inasemaje? Hapo nimeposti makocha wawili hapo.
Sasa hapa si wa kuelekea dabi tarehe 16.
Si ndio nimeposti wawili.
Usimchonganishe kijana bwana.
Hapa Romain Folz pamoja na Fadlu Davids.
Kuna mtu atafika Christmas.
Ukasema kabisa baada ya kuona mechi za siku ya Jumatano na Ijumaa, licha ya kuwa ni mechi za matamasha, lakini mapungufu yapo kwa wote wawili na uzuri pia upo kwa kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya Disemba 25 kuna mmoja hapa atakuwa ameshafutwa kazi.
Umenukuu vizuri sana.
Yuko sahihi.
Jumanne saa 2 usiku nitaambia.
Kwa nini umeposti?
Kwani nimeposti?
Au ndo unavizia
Ah, si vizi.
Si ndio maana ameposti kama mapema jamaa.
tambitambi?
Ya, nimeposti hadharani kabisa hapo.
Football si betting. Kwa hiyo kama unavizia mpaka itokee unaona uliwaza.
Asa ningekuwa na vizia nisingeposti.
Hayo mambo siku hizi hayapo.
Nisingeposti. Sio maana nimeweka hadharani.
Ndio.
Mi brain siku hizi katika vitu siamini kwenye football, kwenye huu mpira wa kisasa ni yale masuala ya mpira. Ah, mpira wewe acha tu. Yaani hizo zinatokea mara chache mno, mpira unaamuliwa na ulichokipanda.
Yeah. Sasa ndugu zangu, mimi hoja ya mwisho kabisa kwenu. Dabi za hivi karibuni zimeamliwa na quality. Tunakubaliana kwanza?
Yeah, na ndio maana nimekwambia siku hizi football haina ile dabi bwana, dabi dabi bwana, hakuna.
Dabi za hivi karibuni zimeamliwa kwa quality. Nimeulizeni hapa, amenikimbia kimbia, bado narudisha swali hili. Kama ni quality, zimeamliwa na quality ya
Dabi za hivi karibuni zimeamuliwa na quality.
Quality.
wachezaji.
Kwa kiasi kikubwa.
Mizania bado. Vipi na hii dabi sasa ya tarehe 16?
Kwa kiasi kikubwa zimeamuliwa na dabi. Na
Kama ni engo ya quality, wote wamefikia ile level ambayo tunaona kabisa anaweza akaenda toto uwanjani. Na tukaona kabisa mmoja hapa kwa game hizi tulizozishuhudia siku mbili zilizopita anatoboa.
Unajua ngoja nikuulize kitu kabla sijajibu swali lako. Unaweza kupanga kikosi cha Simba sasa hivi?
Cha Simba anapata taabu sana.
Sasa hiyo tabu unaipata.
Na ugumu anashindwa kupata quality ya wachezaji.
Hiyo ugumu unaupata hata atakuwa Romain Folz anapata hivyo hivyo ugumu.
Wewe unazungumzia cha Yanga cha nani?
Cha Simba.
Romain Folz apata ugumu kisa ajui mchezaji wa Simba.
Wewe unajua, mimi sijui nipange vipi kile kikosi.
Mimi naijua pale ni Mpanzu ataanza.
Sasa Mbasa anajua kila mtu kikosi kizima.
Mbona mnacheka? Mpanzu ataanza, Kamara ataanza, Abdulrazak Hamza ataanza, Kagoma ataanza. Sasa hayo maeneo mengine ndio kidogo mimi nina hofu. Na Jincha Zaua, wachezaji wangapi nimekutajia?
Watacheza vipi? Wachezaji watatu, wanne, wanne.
Wanne. Mpanzu, Kagoma, Abdulrazak Hamza, Kamara.
Panzu, Kagoma, Kamara. Kamoja mtaja.
Nimuongeze na Kapombe watano.
Kwa watano kati ya 11.
Watano na 11.
Bado hujaipata timu.
Maana pacha wa Abdulrazak Hamza labda kwa haraka haraka anaweza kumweka South Africa.
Sasa hiyo kwa haraka haraka kwa Yanga unaweza kupanga, lakini ndio shida ipo hapo sasa.
Yanga kinapangika chote. Chote kinapangika kile kikosi.
Simba saizi kupanga kikosi ni ngumu, hata shabiki tu inawezekana akashindwa kupanga. Cha pili,
Hoja ni nini?
Kwa hiyo hoja ni
hoja
Hoja ni ugeni wa wachezaji ama ni ubora wa wachezaji?
kikosi cha Simba hakipangiki.
Maana mfano huyo di Rock sijui mimi nimemweka Rushine sijui mnamzungumzia.
yote Rushin, sio Rushaina.
Rushine mimi nimemweka na Abdulrazak Hamza na sio Karabucha mmoja.
Tupangie chote basi, mambo si mengi.
Maeneo mengine nikwambia mimi nafeli quality.
Na kwa nini sasa unafeli? Quality. Sasa si wapo ndo wale watu bidi wacheze, kwa nini ufeli? Wakati ndo timu ndo hiyo sasa.
Si timu hii, si watu wamesajili.
Mimi nafeli kwa sababu nilichokiona juzi niliona ubora mtu mmoja mmoja. Ila sikuona timu hii mpaka leo kusema kweli idea mwalimu mimi sijaiona binafsi.
Sasa umeingia kwenye 18. Idea ya Fadlu Davids.
Asijisema siku ile. Kwa siku ile sikuona mimi. Kwa hiyo
Sio kwamba ameficha mbinu.
iwezekane kabisa, ndio maana nasema iwezekane, lakini kwa match pesa sikuona kwa kawaida.
Maana mfano umeona hiyo hoja ya kusema ameficha mbinu.
Kwa hiyo kama sikuona
Kwani tunaamini?
Wewe mtu umeenda South Africa, wapi huko Egypt? Umekita kambi karibu mwezi mzima.
Mwezi umeisha, sio karibu.
Mwezi umeisha. Kwamba tushinde kupata hata ka idea tu, hata kama umemfichia mpinzani.
Ndio maana mimi naamini,
Yaani hata ka idea tu kwamba yani kuna partner zile nini nini na nini.
mimi siamini kwenye swala la kuficha mbinu.
Hata idea tu. Sasa wanafanya nini?
Siamini kwenye swala la kuficha mbinu kwa sababu toka nimemwona Fadlu amekuja Tanzania hii hajawahi kuwa na mind game hata siku moja. Siku zote amekuwa akinyoka.
Ikinyoka.
Na mwenyewe amesema kwenye press kwamba nitacheza kwa staili hii. Yaani unajua ni mtu ambaye amenyooka mno. Na mara nyingi makocha ambao ni vijana hawana hayo mambo ya sijui mind game, sijui nimemficha mchezaji fulani ili asicheze. Siku hizi football brain watu wanaajiri watendaji wengi sana kwenye benchi la ufundi. Wengi mno, yani kuna mmoja anaweza kaa anaajiriwa kazi yake ni kudili na kitu fulani tu. Hizi timu zinapaka ma video analysts sasa hivi. Sio kipindi kile unatumwa Brain kwa sababu wewe ndio kit manager, kachunguliwa na training muda fulani uje utuambie. Hakuna hiyo. Yani sasa hivi watu mpira unadili kwa
Namna hiyo issue. Kwa hiyo unaweza ukanipangia kikosi cha Simba maana.
mie.
Kwa hiyo maelezo.
Exactly. Kwa jinsi ambavyo Simba imecheza juzi kipindi cha kwanza kabisa.
Unapanga.
Kabisa.
Golini.
Ita depend tu na mwalimu mwenyewe sasa atakavyo hapa.
Na bila sababu golini.
Golini ni kama kawaida.
Kamara. Mabeki wa kati.
Chamu. Yani in short, ili tusizunguke zunguke sana. Kile kikosi cha Simba kilichoanza juzi. Sawa. Mtoe Kibu, aingie Mpanzu.
Basi.
Namaliza.
Kwa hiyo kina Mkwala wale nani fresh bana.
Sasa Mkwala mbele ya Soa.
Kwa fullback Chasambi ya kulia.
No, nani? No, na Chasambi kwa Kapombe, nilikuwa nimesahau.
Ona sasa shida hiyo.
Kwa hiyo unaenda na Mkwala, unaenda na Soa.
Yaani kiufupi. Yaani kiufupi.
So basi ana kadi.
Kiufupi.
Si ana kadi au kanuni imebadilika?
Okay.
Na okay, kama atakosekana ataanza Mkwala.
Anakosekana ndio.
Hiyo haina shida hiyo.
Mkwala.